Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady, Tiffah, Diamond Platnumz pamoja na ngoma yao Staki. Wanaandaa mazingira kwa ajili ya hiyo ngoma.
Yeah.
Na kitu ambacho kimetokea ni kwamba jana naona Zari alikuwa na vibe kweli la kukaribisha weekend.
Yeah, kabisa. Jana ilikuwa ndo ilikuwa Ijumaa.
Ambako ilikuwa Jumaa ya.
Na leo Jumamosi eh?
Yeah.
Okay.
Naona alikuwa jana bwana anajaribu kula bata, kula burudani, kufurahia maisha akiwa yeye pamoja na familia yake.
Yeah. Na familia yake. Okay.
Sasa yeye aliweza kucheza ngoma ya wa kutoka kwake Diamond pamoja na Kofi, lakini vile vile akamrekodi pia na mtoto wake akicheza ngoma ya Jeje.
Ya Mondi. Kofi. Ya Mondi.
Unaona, ya Mondi, au sio? Sasa baada ya kucheza ile ngoma ya Jeje Tiffah, Zari akaenda kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ya Princess Tiffah, alafu akaandika kwamba this is Jeje who is ready for Staki,
Okay. Kwamba hiyo ni Jeje.
kwamba hii inacheza ni Jeje, kwamba wangapi wako tayari kwa Staki.
Yari.
Unaona, Staki ni ngoma yao mpya ambayo kashirikishwa na baba yake, na muda wote saa yoyote baba yake anasema, ambaye ni Diamond Platnumz, anasema kwamba hiyo ngoma ipo inatoka.
Jambo yuko na kashirikishwa na babake. Kweli.
Sasa Diamond hakukaa mbali.
Yeah. Kwa binti yake.
Si unajua tena kwa binti yake bwana Kiaminio, mtoto pekee mkubwa.
Kiaminio. Mtoto pekee mkubwa ambao tunamfahamu wengi.
Sasa kwa nini Diamond kaja huku ku comment kwa Tiffah alafu kwa Zari kule hajaenda?
Sijajua ni nini au kafanya makusudi. Kaamua kuvunga.
Kwa sababu kwa Tiffah amepaona.
Kwa Tiffah, kwa mtoto wake kapaona, lakini kwa huenda pote pia alipita kwa Zari aliona akakausha, sema hasa ningetoa neno hapa patakuwa ni moto, acha niongee nini kwanza, kwamba nimshukuru asante au labda atamposti. Lakini pia nimeona wale yule nani yule shabiki wa yule nani wa Diamond yule nani Diamond Twitter ameweza kumposti Zari yeye kule akiwa anacheza hiyo video na akasema ya Zari Boss Lady anavibeika nini kitu kama kile.
Diamond Twitter. Diamond akaenda comment.
Hajatoa kitu chochote, hajaongea. Kwa manake
Amevunga labda kuepusha labda maneno.
ameamua kumvungia maneno. Unajua ile comment ile
Sio kwamba kwa ubaya, labda kaepusha maneno.
kaepusha tu maneno ya watu. Yaani unajua watu yani au amekosa cha kuandika, andike nini? Amshukuru kwamba asante au afanyeje? Kwa hiyo inabidi tu apige kimya, anyamanze, asikilizie. Lakini ngoma ndio hivyo, mtoto alikuwa anacheza kweli, kajitahidi Zari mshikaji.
Yeah. Sasa Diamond yeye akaja, kitu ambacho amekifanya ni kuweka maemoji mengi kweli ya love. Love, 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 love kwa binti yake.
Kwa mtoto wake, kwa binti yake, na unaweza waambia wako tayari kwa ajili ya ngoma ya Staki.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa sasa kwamba one and only Tiffah Dangote. Kwa sasa kwamba you got a beautiful daughter. Kwa sasa kwamba Miss World. Kwa sasa kwamba the only Miss Dangote. Kwa sasa kwamba we are ready for Staki. Kwa sasa kwamba Mama T naye kacheza wa hujampost lakini haujaona.
Anaambiwa Diamond kwamba
Kwamba Mama T naye kacheza wa lakini haujaona.
hujamposti. Kwa wanachokitaka wenyewe wapostiwe.
Mimi licha ya kupostiwa kwanza ilikuwa hata comment yeye.
Au wa comment. Kwamba amekuja akacomment nini au amekubali. Ila mimi na mimi Diamond akaja akafanya hivyo baadaye. Labda alikuwa busy.
Atamposti tu, atamposti.
Unajua jana sijui alikuwa na show pale na nini Arusha kule, alikuwa usiku alikuwa na show yao ile ya VVIP.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ilikuwa ni party ya.
Sio show, ilikuwa ni party.
Kwa hiyo maana yake huenda alikuwa busy na leo pia atakuwa busy. Huenda kija akatulia mambo yake fresh, anaweza akamposti au akakausha. Vyote vinawezekana. Mcheza mimi sinakupa hela na una nyumba kwa unachukua kodi. Kwa hiyo nataka nikuposti ili iweje? Wewe bana, wewe hiyo unavyofanya hivyo unanisupport kidogo kidogo.
Asante.
Asante. Kwa sababu kwa sina mjengo unachukua kodi. Na mimi sijui unachukua shilingi ngapi. Wewe bana, imeisha hiyo. Akabidi aje kwa mtoto wake akaweka comment za love ya kutosha, show love kwa mtoto.
Sasa hapa naona wanasema kwamba who watched like 100 times. Kwa sasa kwamba ha, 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 this is Carolina is a fire, kwamba this Carolina is a fire baby. Kwa sasa kwamba we are here Tiffah, your Jeje is more vibrant than for you, than for your dad. Kwa sasa kwamba the most followed kid in Africa. The most followed kid in Africa. Kwa sasa kwamba I swear 2.6 million followers I can't imagine. Kwa sababu kwamba she is a viper. Kwa sababu kwamba and the second in the world. Kwa sababu kwamba I can't wait for the hit to come only my little superstar. Kwa sababu kwamba subiria mtoto wetu tuliozaa huku Buza kwamba kia singeli alivyokibinua kiuno. Yeah, anasema kwamba subiria mtoto wetu tuliozaa huku Buza asikie singeli anavyokibinua binua kiuno na miguu juu.
Ndio.
Pesa bwana.
Nani huyo tena?
Yani huyu hapa anamaanisha kwamba ni watoto ambao wamezaliwa Uswahilini Buza kule.
Ah, ambao Uswahilini. Okay, akishasikia
Wenyewe wakisikia ngo jeje mabridget, elewi kabisa. Lakini asikia amemenekete sababu ja ulamba.
ana twende kushoto, kushoto, yani maanake ndo anaelewa, anakibinua kiuno kwamba hizi pesa hizi bana ziache kama zilivyo.
Bana, unajua matajiri hapa na ngoma zao. Mimi nikwambie kitu sasa.
Yeah, of course wana ngoma zao kabisa.
Uweze ukakuta sehemu kama vile Masaki. Kuna jamaa alikuwa ananiambiaje? Sehemu kama vile Masaki wapi, yani watu ambao Masaki, Mbezi, sijui Mbezi Beach,
Okay.
Oysterbay kule, watu ambao wako kule sawa. Mara nyingi ni wachache sana ambao wanasikiliza ngoma za Diamond.
Yeah.
Utakuta kule wanasikiliza ngoma za Jay-Z.
Au makina Bob Marley, manyimbo fulani ya wanaharakati yani manyimbo
Au utakuta mtu labda anasikiliza ngoma za akina Alicia Keys.
makina wale wakina Jim Lims, yale wala hata wale waimba wale wa Ken Rogers, wale waimba countries, unakuta sikia "Love is song you love it done", yuko kwenye gari pana drive nini, will remember when, yale manyimbo kama ya Christmas Christmas hivi nini mengi ya kutosha.
Ngoma fulani hivi zilizotulia.
Kweli naweza akakuta mtu anacheza anasikiza wimbo wa Dulla Makabila afu tajiri anasema
Alafu ni bonge la don.
afu tajiri anasikia wimbo wa
Ni sababu ja uramba.
geng, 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 geng. Ah, anasema hapana, vipi tena wewe?
Hapana.
Kwa hiyo inabidi tajiri aendae na nyimbo za kata kiwasha hapa, yani ndani pa baridi pako fresh, afu anapiga remember when.
I have a dream you saw.
Nyimbo za mambele mbele tu hivi. Ndio wale watoto hapa hata akija msanii wa nje wanaenda kwenye show unakuta wanaimba na msanii.
Ndio maana sasa watu walikuwa wanasema kwamba huyo yani hiyo story hiyo imenijia kwamba jamaa fulani alikuwa ananiambia kwamba hawa watu wasanii wanatakiwa waheshimu sana watu wenye maisha ya kawaida.
Okay.
Hao ndo wanaowapa pesa, sio watu wa Masaki, Oysterbay wapi.
Wanawapa pesa kweli. Matajiri hao wenyewe.
Wawaheshimu sana watu wanaoishi Buza.
Ndo wasanii, ndo maana hata Diamond anakuambia muziki wangu ni watu wa chini, kwa sababu ndo wanaojichanga changa buku ngapi mbili mbili. Unajua ya juu wanakuta na mtu anasikiza nyimbo za mbele, anakuwa Tony Wailing, yani msanii hajawahi kumsikia, anakuwa vile Tony Singh, yani ndo msanii wa kwanza alitoa mwaka, alafu anasikiza ngoma umjui wewe, ushazoea Dulla Makabila, na nani Masingeli, Meja Kunta, wakina nani nani, yani ole singeli singeli.
Anajua wale watu wa maisha juu hawasikilizi nyimbo zake. Uweze mwenye sababu ja uramba.
So unajua kina Kalisa, unacho Kalisa ana Mnyamwezi anakwambia siwezi kasikiza nyimbo za kina kasikiza nyimbo Dulla Makabila, si nikasikize si Meja Kunta, sina.
Eti nenda kwenye show yake na sijui. Ndio nenda kuangalia nini?
Unajifunza nini? Just unakuwa mbunifu, unaenda kuangalia vitu ambavyo jamani Watanzania wenzetu wanatusaliti jamani. Utafanyeje? Lakini ndo maisha.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.